Jambo mara tena watazamaji wa Sankofa TV, Press Pan African Independent. Tunawasalimu, tunawatakia mchana mwema, jioni njema, asubuhi njema, mkiwa katika nchi za Afrika na Ulaya. Naitwa Fiso Kuimbika DJ, nyuma ya kamera ni Ibrahim Rurumba. Kwa siku ya leo tutaenda kuzungumzia mawili matatu haswa kuhusu Centre Culturel Amani inayopatikana hapa Burundi katika kambi ya wakimbizi ndani ya province ya Rutana. Inakuwa ikiandaa sikukuu ya kina mama au le 8 mars ambayo inakuwa ni Journée Internationale des Mois de la Femme, na kwa siku ya leo tutaenda kujua mengi ambayo Centre Culturel inakuwa ikiandaa katika kambi ya wakimbizi hapa Musenyi. Tutapata kuhojiana na ndugu Kolobat ambaye anakuwa ni mmoja kati ya wanamemba wa Centre Culturel Amani. Tumepata fursa ya kuongea na baadhi ya wengi kama vile msimamizi wa akina mama hapa katika kambi ya Musenyi, na vile vile tumehojiana na wa artiste wengi ambao wametoa maoni yao na wa comedien wametoa maoni mbalimbali kuhusu haswa sikukuu hiyo au le 8 mars, Journée Internationale des Mois de la Femme itakayofanyika hapa Musenyi. Utaenda kujua mengi ambayo yatafanyika kuhusu sikukuu hiyo hapa Musenyi. Unapotazama video hii au unapofuatilia channel yetu, usikose kusubscribe, kushare, kulike video zetu kwenye channel yako Sankofa TV.
Siège ya leo ama kikao ya leo ilikuwa na but mbili. On est en train de se battre avec la mobilisation na bajeunes juu ya organisation ya journée ya le 7 na le 8 mars mu site des réfugiés de Musenyi. Nos mama étant donné que balikimbia vita, tuwezi baachilia. Nchi dunia nzima inafanyaka ile cérémonie ya le 8 mars, ndio tukasema na shie kama vijana tukajiunga pamoja na wenzetu, tukasema ni sherti tukamate kamati ya wamama tutumike nabo sisi kama Centre Culturel Amani kuona gisi ba mama yetu nabo ba réfugiés ya site de Musenyi 1, Musenyi 2 bata participer kwa ile elegante journée yabo ya le 8 mars. Le 8 mars itatombe dimanche, siku ya Mungu. Sasa ba partenaire yetu ya mingi ni wanamke, kuanzia kwa mama Valérie, représentante chargée na protection ya ba réfugiés na benginebo biko mingi sana wanamke. Tukasema tukitia dimanche saa moja hawatapata muda ya kufika ile le 8. Ndio tukasema tutie samedi comme ça ba participer ba mama yetu na chez ba partenaire wanatumika mu site de réfugiés ya Musenyi, tuba inviter pale ku stade tufanye cérémonie na bengine ba réfugiés kwaona gisi ya kuparticiper effectivement kwa ile siku yetu ya le 8. Ianza tulitia programme ya kwanza, tutacheza match ya wadada wetu wa réfugiés ya site ya Musenyi na communauté hote, tutacheza na ndugu yetu Warundi wiko pembeni yetu. Ndio tutaanza match, tutaita watu Warundi nao wamama wa Kirundi wote tunawahitaji wafike pale ku journée ya le 8 mars, na ba partenaire wetu wa Warundi ba mbali wote tunawaitisha, kwani ile journée ya le 8 mars, le 7 mars pale ku stade itakuwa journée ya mzuri sana, tuko naipangilia na ndio maana kwa leo tuko mtere na batu yote kwenda natia maaffiches kuma barabara, kuma nyumba, nafasi zote tulitia hata pale kwenye office tukatia bâche yetu kubwa ya kuonesha ya kwamba CCA, Centre Culturel Amani, inaunga wa mama mkono wa kufanya ile sikukuu yabo, na ina sujet nzuri sana, thème ya mzuri sana inasema droit, justice na solidarité.
Collaboration yenyu ni gani kama vile CCA na wasanii na vile vile wa comedien?
Bon, sisi tulifanya kama CCA, Centre Culturel Amani, moma objectif ya culture tunasoutenir sana ba artiste. Soutenir artiste kama iko na production yake ama iko na concert, anatuambia sisi CCA tunapana mchango kama mchango iko. Ya pili tunavumisha pia artiste akifanya œuvre yake akitutumia compte YouTube, tunaona gisi ya kumupatia bashabiki kumtawanisha quand même ile information presque dunia nzima. Ndio CCA tuko sasa. Kwa hii activité tuliita kikundi ya artiste wote, haiko tu ba artiste wafanya art mais plutôt na ba sportif, parce que le ballon itachezewa pale, tukaenda ona wa sportif wetu, ba sportif wanamke batakia cheza match apale ile, kutakuwa boxe, kutakuwa jeu ya boxe, batafanya ile jeu ya kuifanyia même loisir mzuri msa journée ya mama ipite mzuri. Ba artiste biko vraiment content na parce que journée iko étouffée sana, nyuma na tukuita kabisa wa artiste wengi, lakini tulitafuta wamoja wamoja tu walikubali kutumika nasi kwa kujitolea. Kie ni Centre Culturel Amani, tuko kama ASBL na ASBL na objectif mingi sana. Tunadefinir kazi mingi sana sisi kama ASBL Centre Culturel Amani. Tunadefinir, tuko na projet ya kulima, tuko na projet ya ufugo, tuko na projet ya kufuga samaki hata pia mwamba.
Hiyo visima. Donc Centre Culturel Amani haijilimite tu mu culture comme ma sport, lakini pia inakamata aussi quelques projets ame juu ya shamba. Tuko nafanya recherche ku communauté hote wa ndugu yetu wa Kirundi, ba partenaire kama tutapata na shie shamba, tuone gisi ya kusoutenir na shie, tuone kama ta contribuer aye kulima légumes, kulima tanyanya, kulima tomate, comme ça na shie tusaidie communauté hote juu haina puissance ya kutulisha shie ba réfugiés imasi. Baada ya ile 8 mars, le 7, le 8 mars, tutaikala chini na comité, tuko nafanya recherche ya fasi ya kulima. Projet ni mingi sana baba, na vision ni mingi sana, lakini tunashukuru tena sana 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 ku ACR, tunafurahi sana, tunashukuru sana ONIPRA, tunashukuru sana kila partenaire mwenye na tuunga mkono. Sisi vijana tulijitolea tutie maunganisho fasi moja, tutie upendo, tutie amour na tutoshe aussi jeunesse ya délinquance.
Kama kawaida kwetu tulikuwa tuna fêter ile le 8 mars, tuna marche, tunacheza, tunakunywa na mivalio yetu tunavala tu kikongomani. Mbona bibi na tukutana hapa tutafanya hivyo hivyo, tutavala ile noir yetu juu ya souci ya bandugu yetu wenyewe tunaacha Kongo. Tuko mkilio mpaka na leo juu Kongo ingaliki tu, tulikimbiaka insécurité na benjetu wao wanakuwa nyuma wakakimbia ile vita ya matata depuis munaya ya Goma. Vita ya Goma iko ya leo, insécurité iko ya leo na ingali inaendelea. Heureusement sisi tulikimbiaka, lakini watu wetu kule nabo tutakosa vile tunabalilia, ni kubalilia kabisa, na Mungu atatushindikiza baba.
Na akina mama wenzako nawaambia nini juu ya hiyo siku?
Hiyo siku tulisha kubambia kama tutakamatishana, tunafanya défilé, tunaisha kufanya défilé, abitatukataza kufanya kacérémonie kakafête pamoja na bandugu yetu, bakaka yetu, ba garçon yetu, ba centre culturel tuko nabo wale beko natusaidia si ba mama, na tunafurahi sana juu itapita bien ici.
Siku ya maana sana kwa mwanamke, tunatukumbusha mwanamke kujua kutafuta, kujua piganisha maisha yako kwa juu ya mwanaume tu yeye peke ndio afanye nini, njoo mwenyewe anaweza piganisha maisha. Na wewe mwanamke unaweza saidia bwana wako, unasaidia nini na nini. Maana kila mwanamke wote mwenyewe kusiku ya leo ajikutanisha ako huru, juu ni siku yenye inatukumbusha mwanamke kujitegemea ye mwenyewe, kupigana na maisha. Yake naambia ba mama sana, hata kama tuko mrefugie, tuko maisha mbaya, me tujikaze, tusherekee kidogo, me tunajua tu kama Mungu atatusaidia, Kongo atatupatia tu amani. Mungu ni mkubwa sana, atapigana ni nchi yetu, Mungu atatusaidia, tutakuwa tu bien.
Mimi kama mama tumejipanga sana na nibakumbushe tu wamama wenzangu ile journée internationale de droit des femmes et filles, tujikaze tuoneshe quand même ka symbole malgré kwetu Kongo kuko problème, mais tujikaze tuonekane quand même. Ile siku tumejipanga sana, ba musicien batakuwa pale, ma art fulani fulani zote zitakuwa pale, comme ça zote zilijipanga juu kutuaccompagner chez ba mama. CAA inachukua kila mtu, yani haina ubaguzi, kila mtu namkaribisha, hakuna mama bila baba. Tunabaomba nye bababa mjikaze na mwe mtuaccompagner musiku yetu, kutusaidia hiyo siku juu ya kutupatia courage, kutukuonesha valeur ya ile siku yetu. Inaweza kuwa mzuri, lakini haiko obligatoire au haiko madharau. Kwa wanaonitizama saa hizi, nibambie tu ujumbe wangu mfupi ni kwamba siku yetu tuipatie valeur sie kama ba mama et aussi ba papa, msione sasa sisi tunaba écarter, lakini tunaomba accompagnement yenu juu hakuna shie bila nyie, nyie njo benye mnatusouteniraka kubia mingi kubyote niseme. CAA inafanya kama activité ya mingi, haiko tu ya le 8 mars, mais inafanya kama activité za mingi na ma culture art zote.
Bon, niko na message ya kuwapatia juu ya activité tuko na préparer le 7 et le 8 mars. Bon, ni journée internationale ya wamama, journée internationale des femmes. Malgré tuko ba réfugiés, tusijioneke hatuna kitu, non. Kila kitu kitakuwa bien comme prévu avec l'aide ya Mungu. Tutavala vikwembe et puis yulu tutatia noir juu ya kuonyesha ke hatuna amani pays yetu et nous voulons la paix. Tusikose ku journée yetu ya bafemme parce que ni journée yenye iko internationale, ni journée yenye inatukumbusha ke na sie tunaweza, tuko na nguvu, tunaweza. Ni journée yetu inaturappeler ke na sie tuko fort.
Kirundi bakuye aseme tutayaza Mungu ngumi yote tuko nayo mumikono, ndio sie wale wale tuliobarikiwa, tutawafurahisha sana. Wanasema wataongea Kirundi, tutajifunza tu. Centre Culturel Amani na remercier tena sana kunipandisha na kunipatia nafasi ya kupiga tena miziki ile siku ya le 8 mars. Nashukuru sana na CCA juu haiko facile kuorganiser kitu kama kile, kujiunga na bamama puke batulamushe tena bene balikuwa banaikala banalala bakucomprendre événement le 8 ni nini, maana double pagne ndio bataipata ile siku. Basema kuvala bikwembe mbili haiko facile.
Mimi kama msanii naichukulia kama siku nzuri kwa mama zetu na wadada zetu, kwa kuwa mimi napenda wamama na wadada zetu, sababu ndio ambao walituzaa. Inabidi siku hiyo wanaume na vijana tuwapatie sapoti, tukuwe nyuma yao, tuwapatie moyo, hata kama tuko nje, tuko ndani ya vita, inabidi tuwaonyeshe kama tunawapenda na tuwapatie sapoti.
Nashukuru sana Dalmane Mtawala, nashukuru tena na Kolobate ambao waliandaa CCA na wakaandaa hii événement kuhusuria wamama, comité ya wamama. Nashukuru sana kabisa na nawahakikishia hiyo wamefanya vitu vizuri.
Tafuta sema ni juu ya shi vijana tujikaze ile siku tujicomporte mzuri juu ni journée ya bamama yetu. Tujicomporte mubaya haitakuwa bien. Journée inakuwaka tu malgré tuko mu vite ko Congo, mais tunaorganiser ile, mais tunaorganiser tunaona kama vite ko Congo itakuwa bien zaidi na wenzetu ko Congo watafurahi kidogo. Juu ile journée inakuwaka tu journée mondiale de la femme, hata vite ko tefanya tu ba mama mjikaze muvale bien, ile journée ni yenu kabisa. Sote shi bajeunes ndio tukuye ba minuit tutapita pana.
Ujumbe wangu mimi ilikuwa ni kusema kwamba wamama wetu wajitahidi sana mwile le 8 mars, tuwe wengi kabisa kwenye hiyo sikukuu. Kama kuna wengine wana makazi mengi mengi katika hiyo siku ya hiyo sikukuu, ni kuacha hizo makazi, ni kwenda kuchangia pamoja na wengine wamama kwenye hiyo sikukuu. Hapo hapo itakuwa safi.
Sankofa TV.
Ni yangu.
Ni yako.
Ni yetu.